Pia mavazi ya stara wewe umekuwa unazingatia especially pia kwenye halaiki za watu kama hivi. Wapo mabinti ambao wanakuja lakini kwenye mavazi ambayo wanayafahamu wao. Wewe ni binti ambaye tayari ni kioo cha jamii, watu wanakutizama. Tuko kwenye mwezi mtukufu, lakini pia tuko kwenye Kwaresma, yani watu wote tunafunga. Wale ambao hawavai mavazi ya stara, na wewe ni binti kioo cha jamii, una kipi cha kuambia?
Kwanza tuheshimuni miezi, sio mwezi wa Ramadhani wala Kwaresma. Yaani inabidi tujitahidi mabinti, huu mwezi ni mmoja afu na siku 30. Kwa hiyo yani hata kama tuna mambo yetu ndio tumekubali, lakini huu mwezi ni wa kutubu, yani wenyewe kufunga, hata kama usemi kwa kutubu au kutubu sijui, yani unafunga lakini hautimizi yale Mwenyezi Mungu anasema, lakini funga kwa ajili yako, labda una maradhi, Mwenyezi Mungu nafunga kwa sababu unisamee, yani unipone au unisamee makosa yangu, au mimi siwezi kutimiza vitu vyote, lakini tujistiri jamani. Yani mwezi wenyewe mmoja tu, siku hizi zimeisha, tujiandaeni na mambo mema. Kwa Mwenyezi Mungu ameweka miezi 12 lakini akaweka mwezi mmoja. Najua miezi yote wanadamu mnajisahau. Basi hapa nawakumbusha rudini. Lakini mtu anaweza kumwambia akasema, ah, mimi bwana sio dini hii. Sawa, hawezi kumpangia, lakini ukweli lazima usemwe huu mwezi, sababu sisi tunapofanya mabaya tunampa dhahama huyo aloandaa mashindano. Kwa hiyo yani hata kama ndio tuna mambo yetu, ila tukija hapa tujisitiri, sababu sisi ndio tunasababisha hao wanaume wafanye mambo mengine. Huu mwezi unaisha sasa hivi chungu 14 siku 15, bado viungu 15 tu Ramadhani ipotee, kila mtu aendelee na mambo yake. Kwa si vizuri kama mimi naongea hapa na wasichana wenzangu tunakuja hapa tujisitiri, japo siku zenyewe chache, siku ziishe, basi kila mtu aendelee na maisha yake.